You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwaka wa 2021, msanii Mr Eazi kutokea Nigeria alitangaza rasmi ya kuwa anawekeza nchini Rwanda kwenye masuala ya kampuni ya kamari itwayo BetPawa, ambayo na yeye ni miongoni mwa wale mabosi, yani wamiliki, na ikawa hivyo. Lakini mwaka huu 2023 msanii huyo Mei 20 akatangaza kuwa anataka kuwekeza kwa kujenga hoteli ya kifahari kwenye kisiwa cha Ziwa Kivu huko Rwanda, kama ukionavyo kwenye picha hii. Sasa habari nyingine positive kupitia kwenye Insta story yake, Mr Eazi ametangaza ama ametuonesha uwekezaji mwingine ambao anaofanya kwa nchini Rwanda, na haya ni majengo. Hii tunaweza kusema ni Million Estate Project ambayo amekuja nao, na hapa bado ujenzi unaendelea, yani sio muda tu majengo haya yatakamilika pakubwa sana, na haijawekwa wazi sasa yatatumika katika masuala yapi, kama yatakuwa ni makazi ya watu ama la. Lakini kama unavyoona ni majengo makubwa sana, tena ni mengi sana, na Mr Eazi ndo anahusu hapa kwenye mwendelezo wa uwekezaji wake kwenye mataifa mbalimbali, lakini kwa sasa ni kama ameweza kuweka nguvu kubwa sana Rwanda katika mambo mbalimbali, yani sekta tofauti tofauti, na anatajwa kuwa ni miongoni mwa wale top 3 artist ambao wanaingiza mkonjo mrefu sana kwa kulitumia jina lake vizuri, yani umaarufu wake, lakini kuwekeza zaidi kwa kuweka nguvu kwenye masuala ya kibiashara kuliko kufanya muziki moja kwa moja. Yeye ameamua kuwa mwekezaji zaidi kwenye muziki na nje ya muziki, na haya ndio ambao kwa sasa amekuwa akituonesha. Huyu anatajwa kuwa ni silent move upande wa kutengeneza pesa, money ambapo ni chenchi, na haya ni miongoni mwa mafanikio ambayo anatuonesha msanii huyu. Alishare picha pamoja na video kwenye ukurasa wa Instagram via Insta story kama unavyo una kipi cha kusema. Ukumbuke kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa offer, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata jibi za kutosha. Hakuna tozo ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bando kwa M-Pesa leo utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.